Angalia Al Kheri Online TV.
Sawa? Naomba tusameheane, sawa? Bebe nango. Nokutula ubebe. Yasenti.
Okay. Tuendelee sasa.
Yeah. Lakini brother wangu naye huwa anapiga na bambo.
Mtango, mbona umekuja peke yako kwa shehe?
Kabambo. Sasa kwa shehe huko si unakuja kula kadua, unakuja kula matirio mapya.
Hapo kuna kile kipindi cha mwisho kabisa kile baada ya swala kile.
Si umesikia kaharufu leo kwenye kajumba haka eh?
Halo. Nasikia harufu, nasikia biliano.
Harufu nzuri.
Hapo ni shido.
Hakuna katatizo bwana.
Nimemwona Kingwendu. Hapo ni shido.
Mimi nilichofurahi bwana, hapa tuko watu wa aina tofauti tofauti. Kuna Wapemba, mzee wangu kutoka Pemba pale. Kamevuka Nungwi kale.
Hakuna ubaguzo.
Kwa Sheikh Osman hakuna kauba, kamevuka Nungwi.
Amevuka wapi? Hakuna shido. Hakuna shido.
Kale pale kazee ketu pale.
Na leo hakuna shido, tuko hapo. Tupo kwa Sheikh Othman Michael.
Ndio.
Tukitoka kule dua tunakula biliano.
Ndio maana yake.
Lakini naomba nisipangwe na wewe.
Asi kila mtu na kasani kwake. Osman Michael hana kauswahili. Kila mtu anabeba kasani kake.
Unaweza kwa kweli sisi wote kwa sababu sisi leo wageno tukaweke pamoja, naomba usiniweke naye tafadhali.
Na hata mimi naomba usiniweke naye huyu bwana.
Kama wewe unapiga kama limao.
Namjua. Namjua.
Kwa kweli baada ya kutoka hapo kwa bwana nasikia uchungu.
Namjua.
Kwanza tumalizo.
Tushamaliza.
Tunamaliza malizo.
Alafu kama kaharufu kamekata hivi. Wewe unakasikia sasa hivi kaharufu kale kama mwanzo.
Yale masuala ya kupima heno heno, pengine ulimi muondoke na harufu. Huwezi jua. Hello.
Yeah, lakini leo tupo hapa bado tuko Sheikh Othman Michael na mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Tunamalizia kwa upande leo tukuja kumsindikiza kaka yetu, kaka mkubwa.
Braza mkubwa Kingwendu. Huyu
Sasa kwa sababu wote wako hapa na mimi huwa na enjoy kuwaigiza hapa.
Sawa sawa.
Tunamalizia wewe kakae, tunamalizia sasa Kingwendu pamoja na Mtanga.
Ndio. Kingwendu karibu bwana.
Karibu tena, tunafanya featuring ya mwisho.
Karibu tena. Hongera.
What happened? Mbona kama hiki kanapiga kelele? What is this? Ila kwa kweli. Okay, let's go my friends.
Yeah, mimi naitwa Kamutanga Mutangalile. Niko na Kakingwendu tunafanya ya kwetu.
Ndio maana yake.
Tupo kwa Sheikh Othman Michael Buguruni Rozana.
Ndio maana yake.
Sema Kakingwendu kana ulimi mkubwa.
Ndio nilivyozaliwa na Mungu amenijalia hivyo.
Kale kaulimi. Hebu weka kale kaulimi tena.
Heno, hebu fanya heno heno.
Henu henu.
Wewe mwenye ulimi hautoki, unafanya heno pembeni, fanya heno heno. Bebe nangu toa ulimi kwa raha zako, ulimi la duniani.
Ona kabwana mdogo akakaulimi akatoka.
Yeah.
Kitoka zaidi hapo nimetoka na macho.
Ila kwa kweli.
Aka kakitu na kakipaji bwana.
Ndio maana yake.
Kakipaji bwana, acha kucheza nako hata kidogo, kakipawa. Ka Sheikh Othman na kakipawa. Kakipawa. Kwa mfano Kingwendu anaweza kazungumza, lakini mimi Kamutanga we unaweza ukashangaa kaulimi kanatoka. Na hapo hapo ndo mwisho wa kuzungumza, au sio kwa Kingwendu?
Ndio maana yake. Ila sasa nikwambie kitu kimoja. Ukiwa hapa kwa Sheikh Michael la duniani, utaombewa dua kama una problem, kama kuna wachawi usiku wanakuangiangia kila siku, basi leo ndo mwisho da manzo. Watakoma, sawa?
Hapo umezungumza.
Ujitahidi every Ijumaa.
Hivi.
Yeah, bebe nango. Every Ijumaa wewe unakuja hapa unapata dua. Bwana, unapata na duniani. Kama hujawahi kula biliani utakula biliani hapa kwa Michael kwa raha zako. What is this kichwa kao gari bwana?
Sema heno heno.
Yeah.
Sema heno heno wewe.
Wewe utaniumiza ulimi.
Wewe una wazimu ndugu yangu.
Wewe mwewe nilijiangalie wewe.
Sema heno heno wala zako jiangalie bwana.
Sema hello.
Hello.
Yeah. Peleka mdomo pembeni hello.
Hello.
Bebe nango.
Heno heno kwa raha zetu.
Basi asanteni sana. Okay, tuko watu mbalimbali kutoka Pemba, Chake Chake Pemba au Macho Manne. Macho Manne. Nimefika kule. Mimi bwana, Tanzania hii hakuna sehemu isiyofika kwa kweli. Nimemaliza mikoa yote stars. Yote nimemaliza. Nairudia tena hata bwana mdogo anajua. Yote si wapi Chake Chake Pemba, sijui wapi Kichangachui huko. Unaona bwana, kote nimeshafika.
Mkuranga
Mkuranga si Dar es Salaam hii bwana we.
ndugu yako.
Yuko wapi? Ustazi yupo Mkuranga. Asalamu alaykum. Hongera bwana, tuko pamoja.
Karibu sana.
Sasa Kakingwendu, niliulizwa kaswali hapa bwana.
Ndiyo.
Wakaniuliza mashehe, hivi Kingwendu mnene mwembamba?
Wewe unanionaje?
Mimi nijibu. Ndio wao wenyewe wanaonaje?
Wewe unanionaje mimi mnene mwembamba?
Wanasema kwa juu huku kidogo, alafu hapa kwenye tumbo ndo pamenenepa.
Mimi ni wa kati kati. Si mnene si mwembamba. Isipokuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo na kitambi hichi cha kukopea pesa benki.
Hicho cha mikopo.
Ukienda benki hapo unyimwi mkopo unapewa tu.
Kwa hiyo ukidaiwa au ukikopa ndo kinakuwa hivyo.
Ukikopa ndo kinajaa zaidi, si hela? Unakula la duniani unachokitaka kwa raha zako. Wali nazi, maharage ya nazi, msalamu halisi sketi na blausi.
Okay. Ehe. Baba Maua we. Kasiketi na kaburauzi.
Habari ndio hiyo.
Msanga Bongere.
Mzee wa Sakula.
Kwa binti nani pale kwenu?
Kwa mzee wa Sakula kwa Msisi. Bwana huyu dogo anakaa Sakula.
Sio nakaa, nimezaliwa kule.
Ndo amezaliwa kule.
Sakura Pangani.
Na kuna jamaa mmoja amwita bwana mzee Msisi, huyo hatari.
Kwa Msisi.
Huyo Msisi akikuonesha kidole basi balaa duniani. Huwezi kuamka tena kesho asubuhi. Hao.
Sasa wewe ulifuata nini kule?
Opposite. Nimesimama kupiga kazi kwenu kule.
Ulienda kupiga show kwa mganga?
So sure. Mimi wewe nini? Mimi nimeelekeza bwana Kingwendu, mambo yako yakiwa magumu nenda kwa Msisi kaka una wazimu ni mambo yakiwa magumu namtafuta Mwenyezi Mungu wangu yuko wapi?
Ndio maana yake mambo yakiwa magumu uje kupata dua kwa Sheikh Othman Michael.
So nende kwa Msisi. Wenzako wote wanakuja pale. Kina Mtanga wote wanaenda kwa Msisi.
Ami kule kwetu.
Mtanga aliumwa kichwa kaenda kwa Msisi kapona kaona wazimu ni. Nimepewa taarifa yako kule.
Uliona lile duka la kuuza mishipa?
Wai hatari.
Kuna wa 500 mkubwa kama ndoo hauumi, ila uvai kasuruali. Alafu kuna wabuku mdogo mdogo, mvua ya wiki ijayo unaijua leo. Wanauza kule Pangani kule.
Kwa Msisi hapo. Hatari.
Lakini mimi nimewakataa, niko kwa Sheikh Michael. Rozana mkurudi Dar es Salaam bwana.
Ndo maana yake.
Unapigwa dua mpaka ukilala unaota malaika wema, unaota sio unalala unaota vibwengo. Unaota malaika wema amekufuata bwana.
Ndio.
Unaoneshwa mahurulaini, lakini sasa kwenda kwa mahurulaini mpaka ufariki.
Ndio maana yake.
Ndio pale kidogo mtu unasita, nisubiri subiri kidogo nitawakuta.
Sasa Bwana Mtanga, tuombe dua tuwashawishi mashehe zetu waliowahi kwenda Maka kuhiji na sie tuende kabla tujafariki dunia. Umeelewa vizuri?
Ni kweli kitu cha akili. Sasa kwanza nimefurahi jamaa shehe wangu alivyotueleza taratibu za Maka. Yaani ni kuzuri kwa kweli. Kwa sababu joto kwa mbongo sio shida.
Nakumbuka kuna kipindi fulani mzee Majuto alipokwenda na mzee Yusufu, nimesikia ukuta Maka umeanguka na mzee Majuto ukamwangukia kidogo kamuumiza mguu. Si kweli. Huo ukuta si wa zamani sana, si waliofanywa modification.
Kwani kama juto kalivyorudi kalikuwa kanachechemea.
Ndio aliposema hata waandishi wa habari na mzee Majuto kaumia. Kaangukiwa na ukuta Maka. Hasa Majuto angukiwa na ukuta Maka angerudi mzima kweli.
Sema yule mzee naye mtukutu mtukutu, pengine kausukuma kidogo leo umdondokee ta.
We.
Karudi na ngeu ya Maka.
Basi tangu kipindi kile anasema Majuto kaangukiwa na ukuta Maka. Wengi wakawa wanaogopa kwenda sangukiwa na ukuta, kumbe ni skendo tu zile.
Sasa Kingwendu, wewe umeenda mpaka kwenye Ujerumani, umeshindwa kukata kona ukaingia Maka pale.
Sasa mimi simeenda kimikataba.
Si ungemwambia mkataba wangu nikatue kwanza pale Maka, alafu ndio nimalizie huko.
Ukienda kimikataba. Nisikilize bwana mdogo. Unapokwenda kwa mikataba, wewe unakuwa kama mwali tu umeolewa, umsikilize yeye anapotaka. Kwanza nchi ya watu uko mbali. Basi nzuri kidogo kimombo kinapanda, ninaenda peke yangu si.
Kiingereza kinapanda wapi bwana? Wewe acha ujinga bwana.
Sasa ningefikaje
Usidanganye watu wa Mungu hawa mashehe hawa wewe.
wewe ni jamani,
Mashehe hawa. Yaani uongo naenda moja kwa moja hapo ndako Mungu.
Uingereza, Amerika hakuna Kiswahili.
Piga Kiingereza.
Nipige Kiingereza na nani sasa?
Na mimi hapa.
How are you my friend?
Safi.
I would like to know where have you been my friend is.
Ndio hicho Kiingereza uliingia nacho Ujerumani hicho.
Sasa mbona unielewi?
Ndio hicho. Baba ndio hiki.
Nakuchapa kimombo.
Mmeelewana vipi na hicho Kiingereza? How are you? How are you? Hi, how are you meisha eh?
What happened?
Ndio nini?
What happened?
Apeni.
Lipala bonga mbele ino pili mwana kwetu.
Hicho ndio Kiingereza chenu sasa.
Namshukuru Mungu nimefika huko, lakini watu wakajiuliza Kingwendu yuko peke yake, hana hata mkalimani, inakuwaje si atapotea?
Ndio.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Amenipa upeo. Maana bado kidogo nipotee kweli. Kwanza wale maaskari waliponipokea pale.
Hebu chai kwa Kijerumani wanahitaji chai
Nini? Chai. Chai aina gani? Ya rangi ya maziwa?
ya Kijerumani, ya Kijerumani.
Kijerumani. Mimi Kijerumani sikijui.
Sasa ulifikaje? Ulikuwa unaongea na nani?
Si English tu nagonga pale. Kuna Wajerumani kama hivyo unaona Uzalamuni ukienda huko kuna Kiingereza.
Ugali kwa Kiingereza unaitwaje ugali?
Ugali kama ugali.
Acha uongo.
We pua kwa Kiingereza inaitwaje?
Nani?
Pua. Pua yako imekaa kama matege inaitwaje? Pua imekaa na matege.
Kama kajichu kamechuchumaa bwana. Lakini bila Mungu kuniumba na kapua haka, saizi nisingekuwa mchekeshaji labda.
Umeona eh?
Kwa hiyo kila uumbaji wa Mungu na maana yake.
Kwa hiyo kapua ndo kanafanya uchekeshe kidogo.
Kama macho yako na ulimi.
Maana imekuwa kama CBC Benz ya zamani.
Jamani, tunashukuru sana. Au unasemaje bwana Kibonge?
Bwana ni kweli, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atupe nguvu zaidi. Aha, siku nyingine na juma nyingine tuje tena tufurahi kama hivyo.
Ndio.
Unajua Mwenyezi Mungu anasema unapofurahi unaongeza siku za kuishi duniani.
Na mimi nimefurahi leo, umefurahi mpaka kajasho kametoka.
Ndio maana yake.
Yaani.
Unaangalia Al Kheri Online TV.